Ni nini tena na wewe? Ah, ah.
Hey, mambo imekuwa ngumu.
Mambo imekuwa ngumu tena namna gani?
Mzee wangu.
Mzee tena. Kwani ni nini mbaya tena, mmekosania wapi?
Si juzi nilikwambia nilienda kumuitisha divorce.
Na wewe mambo ya divorce si nilikukataza. Si nilikukataza wachana na hiyo maneno. Wewe tena hata usikiangi maneno. Ah, nitakufundisha mpaka lini?
Mi unajua nilikuwa nataka divorce ili nimuondokee. Mi nimechoka na hiyo nyumba, nimechoka Maureen, nimechoka.
Sasa umuondokee na hii miaka yote umekaa na yeye. Eh?
Hebu ngoja nikwambie chenye kilifanyika.
Ah.
Okay. Jana tulipatanishwa hivi. Na baada ya kupatanishwa, wacha nikwambie. Eh? Nilimwambia nataka vitu zangu nje, vitu zenye anajua mimi nimenunua nazitaka nje. Imagine anakataa, anasema vitu si zake. Anakataa.
Ati anasema vitu?
Vitu si zake. Nilienda kuitisha vitu zangu. Nilimwambia nataka vitu zangu zote nje. Imagine alikataa.
Alikataa kwa nini?
Si anasema vitu ni zake.
Vitu ni zake aje? Eh? Vitu ni zake aje?
Ndio nilimuuliza.
Ai, hakuna kitu yake hapo. Hizi vitu si umekuwa ukinunua na wewe, hata tunaenda na wewe tu. Kwanza juzi si ulikuwa umeniambia tuende na wewe kununua fridge. Eh?
Fridge nakumbuka nikikuita.
Eh, ukaniambia twende nikusaidie uchague fridge mzuri.
Ukuje kutafuta ni gani? Saa hii vitu zimekuwa ni zake
Eh? Nakumbuka hata hiyo kiti yako. Eh? Ukitaka kununua ni mimi na wewe watu ngapi?
wawili.
Tulitoka tukaenda tukanunua tukaleta. Alikuwa wapi? Sasa hivi vitu zimekuwa zake.
Imagine.
Hapana, usijaribu kumwachia kitu hata moja.
Eh?
Hizo vitu ni zako.
Huyu mwanaume amenishinda. Imagine amenishinda.
Ah?
Sio divorce hataki. Sio kutoa vitu niende nazo hataki.
Sasa anataka nini?
Hata nashangaa mali ya kijana wangu hataki nifuate.
Mimi wacha nikuambie rafiki yangu, mimi sitakudanganya.
Ai.
Pigania haki yako. Pigania haki yako. Hiyo ni haki yako. Mimi nakumbuka huyu mwanaume ukiolewa na yeye hakuwa hata na chochote.
Nilijaribu kuongea hivyo.
Eh?
Akaanza kucheka.
Hakukuwa hata na chochote. Mlianza from the scratch.
Hata nikinunua hizo vitu.
Nakumbuka hata mlikuwa mnalalia gunia.
Do you know?
Eh? Yes.
Hata nilikuwa najaribu kumwambia hizi vitu ukitoka kwenye umetoka unakujanga unazipata.
Eh.
Ukitoka mahali umetoka unakujanga si hata unajua tu vizuri kabisa ya kuangi.
Yeah, hakuwangi.
Hata unakumbuka kuna siku nilikuita usiku ukuje unipeleke nikapeleke mtoto hosi.
Hakukua. Hakukua.
Saa hii mali ya mtoto wangu Steve anakimbizana nayo hivi.
Ai.
Chenye yote tumetafuta kwa pamoja, hataki tugawe nusu.
Hizo vitu lazima we my friend, usijaribu kula. Mi mara mingi nakwambianga wacha kulalia masikio. Fungua macho uone. Na repeat hii, narudia. Fungua macho uone. Huyu mtu atakutupa kwa hii nyumba bila chochote. Eh?
Ndio hiyo najaribu kupigania, lakini mwanaume ako kama simba, hataki tukae chini tuelewane.
Hapana, hiyo mali lazima mugawane katikati 50-50. By the way, kwanza ni wewe hata ndio umetafuta kwa wingi kuliko hata yeye. Eh? Hizi vitu umeingia kwa tuchama chama hapa unanunua nikiona, unanunua nikiona, zimekuwa zake aje? Si ati pesa alikuwa anatoa kwa mfuko akinunua. Ni wewe umekuwa ukijifinyilia.
Hata ningejua singenunua.
Unaficha, unaweka ka 50 50 unaingia kwa chama.
Ati nilikuwa nafanya hivyo ati juu mimi ni mwanamke mzuri.
Kamia mia. Si ndio utengeneze nyumba sasa?
Nyumba.
Anataka umwachie hizo vitu zote juu ndio aoe kibibi kingine alete hapo.
Ule madamu nilikuambia, si alichukua kijana ya msichana ya kijana yangu.
Ha? Nasikia ama sisikii?
Unaona Steve wangu.
Eh, eh.
Si alikuwa ameoa, ndiye akaenda Qatar.
Na sasa hiyo huku umeniambia na wewe ulinificha.
Jameni,
Ati unasema?
Sasa unajua kuna maneno ingine hata imekuwa ni aibu. Maneno ingine imekuwa ni aibu. Rafiki yangu, ai.
Ati alichukua nani?
Mtoto wa kijana Wetu.
Eh. Daughter in law wake yani.
Yes.
Kwa ufupi unamaanisha hivyo.
Hiyo ndio inafanya nitoke kwa hiyo nyumba. Unajua Maureen, unajua hata afadhali angenidanganya na mwanamke mwingine huko nje, mwanamke mwenye najua ama mwanamke mwenye sijui, lakini sasa daughter in law.
Ama Sasa hizi watu walikuanga mikora, wacha nikwambie. Juu huyu kama daughter in law uliniambia juzi alikuwa tena naye anatumiwa na kijana yako pesa, kumbe na yeye anakula na mtu. Si uliniambia ni mtu, kumbe unajua hukuniambia alikuwa mtu gani? Kumbe ni huyu mzee.
Oh, acha nikwambie, hata si mzee peke yake, kuna huyu mwingine anaitwa Rasta.
Eh. Sasa ako na mbili
Sasa huyu msichana anachezea wanaume hivi.
hivi.
Sasa alichukuana na Rasta kwa sababu kijana yangu bado alikuwa Qatar.
Ehe. Eh.
Sasa akaona hawezi kaa peke yake, ako na pesa, ako na kila kitu.
Eh.
Rasta akakuja akamuingiza box
Juu ya hiyo pesa ako nayo.
juu ya hii pesa na mali.
Ndio hiyo. Eh.
Sasa tunaongea na wewe, huyu Rasta ndiye anamiliki mali, alishaandika majina yake hapo.
Wa.
Sasa sikiza nikwambie,
Eh.
mimi vile nilisikia Rasta ndiye ako na hii mali, mimi kama mama nimeamua kufuata Rasta. Niliamua
Eh, eh, eh.
ndio nipate hii mali ya kijana yangu.
Eh, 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 eh.
Unajua sahii tunaongea na wewe, eh? Rasta vile aliniona, eh?
Eh?
Hivi alianza kunipenda, mtoto wa juzi, kijana tu kama huyu wangu Steve.
Hey! Una ngai alianza kufanya nini?
Kunipenda, dunia imeisha.
Sasa anaona pia hachukue wewe pia, hata wewe uko na pesa.
Hey, jameni,
Vijana wa sahii they are very stupid.
imagine vijana pamoja na wasichana
They are very stupid.
stupid
Sahii vijana wamekwamilia kwa wamama, wamama wamekwamilia kwa vijana.
kwa wamama, kwa vijana. Sasa
Sasa kunaenda namna gani?
mimi sina haja na Rasta, lakini namleta hapa dada yangu nipate mali ya kijana yangu.
Eh, eh.
Namleta hapa ni nini?
Hapo nimekuunga mkono.
Namleta hapa, sina haja na yeye mimi.
Eh, hapo nimekuunga mkono. Eh, jifanye, pretend yourself.
Sina haja na yeye. Sina haja.
Eh, pretend.
Sina haja kabisa.
Na wewe nini ucheze kiwewe.
Na sinacheza kimimi.
Cheza kabisa kiwewe.
Namleta, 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 namleta. Sina haja na yeye, lakini hii mali ataniletea.
Kabisa. Na hii mali ya mzee pia nimekuambia.
Ai, hiyo ndio inanipea stress.
Jaribu uone vile hiyo vitu mtagawana katikati. Hata kama ni kwenda mbele, muende mbele.
Nitamsukuma.
Usijaribu kumwachia hizo vitu. Huyu mtu ulimpata bila chochote.
Ai, imagine.
Na umeng'ang'ana kwa hiyo nyumba, hata hiyo plot, hata kila kitu mko nayo ni sababu yako. Sasa huwezi toka mkono tupu, umwachie, unamwachia, ai we.
Hata mimi hapo sioni, hata mimi hapa lazima.
We hata nashindwe umekaanga aje na huyu mtu. Kama ni mimi, huyo mwanaume angejua ajui. Mimi sitakangi ujinga na wanaume. Ninamwekanga kwa laini hivi. Si nilikwambia? He, namwekanga kwa laini hivi. Eh, hawezi nichezea kama ni mimi. We.
Nakwambia hii kitu imenipea stress.
Eh.
Sio divorce hataki, sio mali hataki, sio nini hata. Sasa yeye mwenyewe amechukuana na yule msichana, huo msichana wa kijana wetu. Sasa msichana mtu, sa imagine kijana wetu anamuita huyo ni mtu mzima, lakini huyu msichana anamuita mtoto. Unajua huyu msichana tulikuwa tumekaa chini, anaanza kushika bwana yangu mashavu hivi.
Ati?
Nikiwa hapo
Hata hana haya.
hivi, nakwambia alikuwa anamshikashika.
Na wewe ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu hapo, nilikuwa nashindwa nimshike huyu msichana na
Sasa ulikuwa unashindwa, badala ya umshike utupe kasia pande hiyo, unaendelea kushindwa. Unaogopa, unaogopa nini?
si ati ni kuogopa, yani nilijipatia tu moyo, yani nikasema huyu nikishika, nakwambia nilikuwa nasema ni jamani, sio kukua maziwa lala.
Wewe naye jipiganiange. Wachanga kukaa masiwalala. Ai!
Jipiganiange, kuwa mtu wa kung'ang'ana. Wacha watu kukutumia kama mjinga.
Na pia nilikuwa na niliwaachanisha hapo. Mimi hata nili expect babake Steve atamsukuma na huko, kwa sababu si unajua baba Steve ni pastor. Wewe unaweza toka tu hapo uende ukalie pastor na uanze kumshikashika. Angefanya nini? Si
Ungetandika hata wote na upasta wake na hiyo kasia. Ungeingia hata huko ndani uchukue mwiko. Ni nini?
Sasa ni akiwacha nikuambie yale nimepitia.
Kama ni mimi wangejua miko zingevunjika kwa hiyo nyumba. Miko, vijiti za chapati hizi rollers. Zingeona stulu zote ningevunja nikiwagonga nazo. Unacheza wewe. Vitu zote za kina chuma, chochote kiko mbele yangu.
Unagonga.
Nagonga. Mtu hawezi kuja kunifanyia madharau hapa. Akule mtoto wangu, akule bwanangu. Hapana. Kwanza huyu msichana nilikwambia upelekane naye kule kotini. Uende ustaki yeye. Huyu mzee wako pia uende ustaki yeye. Hata kutupa nje bila kitu. Kama hataki divorce, hataki kupea vitu, anataka nini? Hataki divorce, hataki
Na ameniharibia.
mugawane mali share.
Na tayari ameniharibia maisha.
Na amekuharibia maisha. Anataka uende kuanza uanzie wapi?
Imagine.
Wapi? Wapi? Kuna kitu kama hiyo, wazee watatuchezea. Lazima tufunguke macho na masikio isikie.
Ama huwa na makini.
Macho lazima tufungue. Musilalie masikio nyinyi wa mama. We,